Kisha baada ya maneno haya akataja kaida ya kiusuli akiwa anayakosoa maneno yangu ambayo nimesema kwamba Allah a'lam, nimesema sijui, sikumbuki ni wapi nimesema hawa maulama wamekhalifu nasi, kwa sababu sisi tulichofanya ni kueleza kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen ana fatwa yake hii ya kwanza na fatwa yake ya mwisho ambayo anasema taswiri na aina zake zote ni muharram illa za dharura, lakini tanazulan mao. Tufanye nimesema kwamba fatwa za ulama zinazoruhusu taswiri hazina dalili, lakini fatawa za wanaoharamisha taswiri zina adilla. Fatawa za wale ambao zinahalalisha taswiri na kuruhusu taswiri zimekhalifu nasi. Akasema kwanza tunataka tutambue nasi maana yake ni nini. Akaeleza nasi inda al-usuliyin huwa ma la yahtamilu illa ma'nan wahid. Nasi kwa wana usuli al-fiqh ni kile ambacho hakibebi isipokuwa maana moja tu. Yaani kwa mfano unaposema 15 maana yake si 16. Maana yake si 16. Unaposema 5 maana yake si 6. Unaposema Zaid maana yake si Ali. Kwa wana usuli fiqh inaitwa nasi hiyo. Japo yeye hakufafanua vile, lakini nawaambia vile muelewe. Sasa wana usuli wanaposema maneno haya wanamaanisha kwamba si lazima iwe nasi kwa maana ni dalili ya aya au hadithi. Wao wanamaanisha nasi ni maneno ambayo yanaainisha kitu fulani tu, hakiingii kitu kingine. Lakini pia hili yeye ameghafilika na kulitambua hili, hakulifafanua hili, kwa sababu alikuwa anajikalifisha tu, almuhimu tu apindue masala haya. Akaingia huko kwenye kufafanua masala ya nasi ni nini kwanza. Kwa hiyo anataka kunifahamisha, kwa sababu anasema yeye si tunataka tuelimishane, kwa maana sana nielimisha mimi. Akaeleza maneno hayo. Sasa dhamira yake ukitizama kwenye maneno haya huwezi kujua anadhamiria nini, lakini mimi namdhania kwamba anadhamiria labda masala ya taswir. Masala ya taswir, nasi iliyokuja imekusudia taswiri za mujassam na annahti, imekusudia taswiri za kuchonga na kuchora peke yake. Yeye anamaanisha ataka kuingia huko, namdhania hivyo kheri, huenda amemaanisha hivyo, japokuwa ukisikiliza pale unapata tabu kumuelewa kwa sababu alikuwa anajikalifisha. Lakini wacha niseme hivi sasa, kwenye maneno haya mbele akaongeza maneno mengine, nitayajibu haya maneno. Akajikalifisha akasema hivi: je, unaweza kuthibitisha Sheikh Ibn Uthaymeen na Al-Luhaidan wamekhalifu mansusi, wamekhalifu kilichotajwa? Kwa maana je, wamekhalifu ile nas, ile dalili? Maana yake yeye anamaanisha nas kwa kutaja kaida ya kiusuli, anamaanisha dalili ya sunna. Lakini wana usuli wanapotaja nas kwa ile aliyoitumia yeye, wanamaanisha ni kitu ambacho kikitajwa kinaainisha kitu fulani, iwe sawa sawa, iwe ni nasi ya Qur'an au sunna. Ikiwa ni nasi ya Qur'an na sunna, huwa inaainishwa nas ya Qur'ani, nas ya sunna, lazima iainishwe hivyo. Sisi tunaelewana jamaa? Lakini ikiwa ni wamesema tu nas, yanaweza kawa ni maneno, yanaweza kawa ni idadi. Kusema wal mansus, kilichotajwa pale ni kitu fulani tu, ma la yahtamilu illa maana wahid, ni kitu ambacho kikitajwa hakibebi maana isipokuwa hii moja. Sasa akasema hivi: je, unaweza kuthibitisha kama Sheikh Ibn Uthaymeen na Al-Luhaidan wamekhalifu mansusi? Yaani kwa maana Nasi iliyokuja kuharamisha taswiri imekusudia taswiri ya almujassam, masanamu ya kuchonga na za kuchora. Je, unaweza kuthibitisha Sheikh Ibn Uthaymeen Al-Luhaidan wamehalalisha taswiri hizi? Ndio anachomaanisha yeye. Mimi namnyoshea maneno, namsaidia kunyosha maneno kwa sababu yeye amejikalifisha. Kwa hizi hadithi hizi hauwezi, yeye anasema hivyo kwa uhakika, kwa sababu madhululi ya nasi ni tahrimi taswiri. Akaendelea kusema hivyo kwa sababu kilichoashiriwa na nasi na dalili na hadithi ni kuharamisha taswiri, kwa maana taswiri za mujassam, taswiri za kuchora. Kwa hizi zingine haziingii. Huwezi kusema kwamba waliohalalisha taswiri za photograph wamekhalifu nasi, hauwezi kusema hivyo, kana kwamba neno taswir lilotajwa limeainisha sura na taswiri zilizokusudiwa. Mmeelewa hapa? Yaani kwa maelezo yake haya ni kama vile hadithi zimeainisha sura zilizokusudiwa au taswiri iliyokusudiwa, kama ni taswiri ya kuchonga na taswiri ya kufanyaje, ya kuchora. Maneno yake yanamaanisha kama vile hadithi zimekuja hivyo. Anaweza akasema labda kwa sababu hizi hazikuwepo kule. Sasa kuna faida gani ya kusema kullu musawwirin finnar? Na hadithi ya Aisha tuliyosoma jana, hadithi ya Ibn Abbas, hadithi ya Jabir, hadithi ya Aisha ya Karam kuhusiana na pazia iliyokuwa na sura ndani yake, hadithi ya Ibn Abbas, hadithi ya Jabir, hadithi ya Ibn Abbas kullu musawwirin finnar, hadithi ya Jabir Umar radhiyallahu ta'ala anhu aliamrishwa akafute picha zote ambazo zipo kwenye Al-Kaaba. Riwaya ikaja alirowanisha kitambaa akaenda akafuta picha zote. Tukaeleza jana kwamba kwa hiyo kwa maana ya hadithi hii picha ambazo ziko kwenye nguo zinaingia kwenye uharamu, na kuna mudhahat na kuna kufananisha li khalqi Allah ta'ala na uumbaji wa Allah. Kwa hiyo hizi za kutengeneza na vifaa vya kisasa haziingii. Kwa hiyo ikitokea pia masanamu yakatengenezwa kama wanatengeneza sasa hivi kwa kutumia vifaa na kompyuta na mfano wake, hakuna kuchonga ndani yake, hakuna amali ya mtu ndani yake, mapicha kwenye mabango na manguo na mapazia hayaingii kwenye taswiri iliyotajwa katika hadithi. Kwa hiyo neno kullu litakuwa halimaanishi picha zote, kama vile mtu aje aseme wa kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni dalala. Sema hizi hazikuwepo kipindi cha Mtume, hizi hazijakusudiwa, zilizokusudiwa ni zile ambazo zilikuwepo kipindi cha nani? Cha Mtume. Kullu muskirin haram, pombe zote ni haram, kile chenye kulesha ni haram. Hizi za sasa hivi kwenye machupa hizi hazikuwepo, kwa hiyo hizi haziingii. Tutakuwa hatufanyi insafu katika kuamiliana na lugha ambayo imekuja. Ndio udhaifu wenyewe huu. Ndio maana Sheikh Al-Fawzan, Alama Zaid al-Madkhali na wengine kina Sheikh Abdullah al-Bukhari, yeye mwenyewe Sheikh bin Baz, wanataja maneno makali kwa anayetofautisha picha hizi na zile. Wanatofautisha kwamba hizi sizo zile zilizokusudiwa. Kwa hiyo ndio haya maneno yanalazimishiwa sasa hapa. Hauwezi kuthibitisha kama ndo nimesema, yani kwamba hawa maulama kauli zao zimekhalifu nasi. Lakini nimeeleza, tukieleza ni kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen mawqifi yake ni kwamba taswiri kwa aina zake zote ni muharram ila za dharura. Lakini kama ndo nitasema ndio nilisema hivyo, basi maelezo ndio haya. Sasa majawabu kwenye maneno haya nitajibu kwa wajibu zifuatazo. Wajibu wa kwanza, umeyakosoa au umenielimisha kwenye kufafanua kaida. Yaani kwamba unataka kuniambia kwanza natakana mimi nijue nasi ni nini. Kujikalifisha hapo kutaka alimuhimu tu upindue masala haya. Nasi inda al-usuliyin, kwa wana usuli al-fiqhi, ma la yahtamilu illa maana wahid. Na hapa nimeeleza kwamba lau wakati ule ule ungeulizwa suala uelezee nini maana maneno haya na Asilimia nyingi kwamba usingeweza kueleza maana yake. Lakini wana usuli wanapotaja maneno haya wanamaanisha kwamba nasi ni maneno ambayo yakitajwa hayabebi maana nyingine tena. Kusema Zaid jaa Zaidun, kusema mansus aliyetajwa pale ni Zaid, nas pale ni Zaid. Ikiwa ni aya, kusema katika aya hii nasi ni hii, katika hadithi nasi, katika hadithi kilichotajwa katika hadithi mansusi kwenye hadithi ni hiki. Kwa hata maneno ya alim yakiainisha kitu fulani, tusema nasi imekuja hivi. Hapa ndo kama nilivyosema, yeye anataka kumaanisha kwamba kilichotajwa katika hadithi kinamaanishwa kile tu, zile taswiri zile za kuchonga na za kuchora ndio mansus. Hizi zingine hizi hakuna nguvu ya kuziingiza huko, yatabaki ni masala ya ijtihadia. Hizi taswiri za sasa pamoja na kuwa zitaitwa sura taswir, ni picha, haziingii kwenye hadithi. Anataka kwenda huko. Hili ni jambo la kwanza. Hapo hapo taarifu ya nas, definition na taarifu ya nas haijaarifishwa na wanausuli peke yake, au niseme taarifu ya nas kwa wanausuli yenyewe ina taarifu zaidi ya moja. Hapo unaweza kusema mimi nimechagua ile ambayo ni rajih, yenye nguvu, hiyo ndio hitaji. Lakini wana zingine sema kuna itlaqati pia, wana usuli kuna itlaq, kuna matumizi. Wanasema nas wanamaanisha adh-dhahir. Dhahir ile ambayo ina ihtimali mbili, kuna ihtimali moja, yani upande mmoja unakuwa una nguvu, upande mmoja kuna ihtimali. Yani mfano mtu akisema raaitu asadan, nimemuona simba, kuna ihtimali yenye nguvu kwa maana umemuona simba wa kweli, na kuna ihtimali ambayo haina nguvu, umemuona mtu. Maneno haya yanakuwa ni ihtimali inaitwa dhahir. Lakini pia kuna itlaqi nyingine, wana usuli wakisema nas wanamaanisha pia dalili ya kitabu na sunna. Wana maelezo haya wana usuli. Kuna taarifu nyingine au kuna itlaqi nyingine nasema nas ma la yatataraku ilayhi ihtimalu yadhiduhu dalil, kwamba ni kitu ambacho kikitajwa hakuna maneno mengine ambayo yanaweza yakaja yakaungwa na dalili. Wana usuli wenyewe wana taarifi hizi, lakini na itlaqat na matumizi ya neno nas. Haya yote ukayaacha ukachukua ile moja, sawa, unaweza kusema hii ndio yenye nguvu, lakini taarifu ya nas ipo kwa watu wa hadithi na maana na maelezo yaliyokuja, kama vile baadhi yao wasema ni muqabalat adillati al-aqliya, yani kinyume cha dalili za kiakili, dalili za kisheria, qala Allah qala rasul, ndio nas. Ndio maana wakasema la ijtihada ma'a nas. Kwa hiyo kwa maana hakuna ijtihadi pamoja na nas. Kauli ya Allah na kauli ya Mtume sallama, wana hadithi wasema hiyo ndio nas, au wanatoa maelezo kwa muradifat, kwa wayuradifuna muradifu zake wasema sarihu hadith, wasema matni hadithi au lafdhi wadhih, neno la wazi, wanamaanisha hivyo kama ilivyosema. Kama Sheikh Fauzan, Sheikh Fauzan atakuja pia katika upande wa taarifu ya nas inda al-usuliyin, ndio akasema katika fatwa aliyosoma masala ya taswir si jitihadia, kwa sababu masala, kwa sababu ndani yake kuna nas. Kisha akasema la ijtihada ma'a nas. Angalia, amesema hivi, masala ya taswiri si ijtihadia. Masala ya taswiri si ijtihadia kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake kuna nini? Kuna nas. Kisha akasema wala ijtihada ma'a nas. Dalili ya kusudia Fauzani hapa ni nini? Hadithi. Alafu akasema hakuna ijtihadi pamoja na kuwepo nas. Hivyo hivyo wana fiqh pia, maulama wa fiqh wana taarif kama alivyoeleza al-Imam Imam al-Haramain al-Juwayni katika al-Waraqat, ameeleza pale nas nini. Na kwenye sharh ya al-Imam al-Khattab al-Ru'aini al-Maliki, mwenye sharh ya mwenye kitabu cha Mutammima, ana sharh yake kama Qurratul Ain, kitu kama hicho. Katika sharh yake ameeleza Taarifu ya annas inda alfuqaha, kwa mafuqaha, kwa wanafiqhi, akasema hivi: wan-nas inda alfuqaha yutlaq bimaana ma dalla ala alhukm min kitabi au sunnati. Taarifu ya nasi kwa wanafiqhi, mafuqaha, wasomi wa fiqhi, ahkamu za kisheria, wanaposema nas wanamaanisha kilichoashiriwa na hukmu ya kitabu au sunna. Kaifa kanat dilalatu, vile itakuwa maashirio yake, nasan kana au dhahiran au muawalan. Na sisi tuliposema kwamba masala ya taswira imekuja nasi ndani yake, sisi tu kwenye upande huu inda almuhadithin na inda alfuqaha, au kwa itlaq za wana usul, kwa itlaq za wana usul. Sasa kwa nini wewe umechukua moja tu? Kwa nini umechukua taarifa ya usuliyin ukawaelimisha watu kana kwamba hakuna taarifa za maulama wengine? Kuna kitu ulikuwa unakitafuta. Kwa hivyo hakufanya uadilifu kwenye kutoa taarifa ya nasi. Ungeeleza maelezo kwa uchache kama haya au chini ya hapo au zaidi ya hapo. Alafu akasema haya maneno ambayo nimeyataja hapo kwamba je, unaweza kuthibitisha Sheikh Ibn Uthaymeen Al-Luhaidan wamekhalifu mansusi kwa hizi hadithi? Hauwezi kwa uhakika, kwa sababu madhululi ya nasi, kwa sababu maashirio ya nasi yanakwenda kule kule. Maashirio ya nasi ni tahrimi taswir, ni uharamu wa taswir. Akaeleza maelezo haya au mfano wake. Sasa ndio maana nikasema anajikalifisha ndugu yetu wafaka Allah Taala, kwa sababu maelezo yetu ya kujirudia rudia ni kwamba inapokuja taswir zinaingia taswiri zote. Kwa hiyo nikija nikisema fulani amekhalifu nasi kwenye masala ya taswir hizi za kisasa, hauwezi kupindua, kwa sababu lafzi zilizotumika na matamko yaliyotumika ni yenye kuenea mpaka taswiri hizi zinaingia, kwa sababu zinaita taswiri. Wama kana rabbuka nasiya. Wewe kujikalifisha. Alafu kuna maneno mengine akasema, je, unaweza kuthibitisha kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen anahalalisha taswiri iliyoharamishwa na Mtume? Je, unaweza kuthibitisha Sheikh Ibn Uthaymeen amehalalisha taswiri aliyoharamisha Mtume? Kwa maana je, unaweza kuthibitisha Sheikh Ibn Uthaymeen amehalalisha taswiri ya kuchonga na ya kuchora? Ama nikisema kwamba ni hizi za sasa pia zinaingia au na hizi za sasa zinaingia, ndio asema hizi haziwezi kuingia, hizi haziwezi kuingia, zilizoharamishwa ni zile zile, Sheikh hajahalalisha. Ili arudi pale. Kujikalifisha huko ni kujikalifisha. Kisha baada ya hapo akataja hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu ambayo nimetaja hapo mwanzo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaamrisha masahaba wasisali sala al-asri ila na wao wamefika kwa Bani Quraidha, lakini ilipoingia wakati wa al-asri wakiwa njiani, baadhi yao walisali na baadhi wakasema sisi tunafuata kauli ya Mtume sallallahu mpaka tufike kule. Akasema hauoni kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwatolea maneno makali, kwa sababu kwenye masala ya ijtihadia, haifai kufanyana inkar. Masala ambayo yasubu fiha alkhilaf inafaa na inaruhusiwa ndani yake khilafu ijtihad, haifai kufanyana inkar. Kwa hiyo akawa anatumia dalili hii ili kusema kwamba masaili ya ijtihadia, kwa maana athibitisha masala ya taswir ni masaili ijtihadia, kwa hivyo haifai kufanya inkar. Ninachokifanya mimi ni makosa, kama alivyosema hapo nyuma. Umetoa wapi utaratibu huu? Masala umetoa wapi? Unawapeleka wapi watu? Kama alivyosema hapo nyuma. Sasa nitanukuu maneno ya Ibn Abdul Barr.
Alipoitaja hadithi katika Jami Bayani la Ilmi wa Fadlihi, Dar Ibn Jawzi, kitabu changu ni taba ya Dar Ibn Jawzi al-Qahira. Asema kwenye ukurasa wa 280, kwenye ukurasa wa 280 asema alipotaja hadithi nambari 1635, taja kwa isnadi yake, akhbarana Abdullah ibn Muhammad ibn Asad mpaka alipofika kwa Nafi Maula Abdullah, an Abdullah ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yawma al-ahzab, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ahzab, la yusalli ahadun al-asra, asisali mmoja wenu sala al-asri illa fi Bani Quraidha, isipokuwa naye amefika kwa Bani Quraidha. Faadrakahum waqtu al-asri fi at-tariq, ukawadiriki wao wakati wa sala al-asri wakiwa njiani. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, la nusalli hatta natiyaha, sisi hatusali mpaka tufike kwa Bani Quraidha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo. Waqala akharun, wakasema wengine, bal nusalli, bali si tutaswali, kwa sababu tumeambiwa sala ikiwa kuteni popote pale mswalini. Walam yurad minna dhalik, haikukusudiwa kwetu sisi kwamba mpaka tufike kule. Fadhukira dhalika linabii sallallahu alaihi wasallam, likatajwa hilo tukio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam yu'annif wahidatan min at-ta'ifatayn, hakulitolea maneno mabaya moja katika makundi hayo mawili. Yeye akasema, si unaona masala ijtihadia ndivyo inavyotakikana hivyo. Kwa hiyo wewe Soloka, utaratibu huo unaupata wapi wa kutoleana nasaha na kutaka watu wafuate msimamo wa baadhi ya ulama wanaosema tahrim taswir ni haramu na masala ni ijtihadia? Kwa tunarudi pale pale baada ya maneno haya, alafu nitaongeza maneno ambayo nitasema. Qala Abu Umar ibn Abd al-Barr, hadhihi sabilu al-ijtihad ala al-usul inda jama'ati al-fuqaha. Tukio hili liko katika njia na waji wa ijtihadi juu ya misingi iliyoko kwa jopo la mafukaha. Walidhalika la yaruduna majtahada fihi alqadhi wa qadha bihi, na kwa sababu hiyo kwenye masala ijtihadia hawamrudi qadhi katika kile ambacho amekihukumu. Kisha asema hivi, idha lam yuradda illa ila ijtihadi mithlihi, kama haijarejeshwa isipokuwa ni kwenye ijtihadi mfano wake. Kama ni masala hayana nas pande zote, basi hapingwi kadhi katika hukumu aliyoitoa, hakuna ishkali mpaka hapo. Wa amma man akhtaa mansusan min kitabillahi ta'ala au sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam binaqli al-kaffati au naqli al-udul faqawluhu wa fi'luhu indahum mardudun idha thabata al-asl. Kisha sema hivi, fafham wa billahi tawfiq. Nasema hivi maneno mazuri sana. Ama yani kwa maana hii hadithi iko kwenye upande wa ijtihadi kweli. Ama ikiwa mtu amekosea kuikosea nas kilichotajwa katika nas, ama idha akhta mansusan, ama mtu akikikosea kilichotajwa na hadithi na dalili min kitabillahi, katika kitabu cha Allah Taala, au sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, au sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, binaqli alkafa au naqli aludul, kwa kunukuliwa na wengi au kunukuliwa na waadilifu. Tukipewa habari na dalili iliyonukuliwa na hawa na huyu amekhalifu mansus kilichotajwa katika dalili, faqauluhu wa fi'luhu, basi kauli yake, awe ni kadhi awe ni alim au ni mwanachuoni awe ni shekhe, basi kauli yake na kitendo chake kwa wao marududun, kinarejeshwa. Kauli hiyo inarejeshwa.
Kitendo hicho kinarudishwa idha thabata al-asl, pale itakapothibiti asli. Alafu akasema fafham, fahamu maneno haya. Wabillahi tawfiq. Sasa swali linakuja hapa, waliojitahidi kwenye masala ya taswir wakayaruhusu wanazo dalili? Walioharamisha taswir wanazo dalili? Kwa hivyo walioruhusu taswir wamekhalifu mansus, wamekhalifu kilichotajwa na hadithi, kullu musawwirin fi nar. Taswiri zimetajwa na aina zote za taswiri zinaingia, kama walivyosema ahlul ilm, Sheikh Fauzan, Sheikh bin Baz kabla yake, na yeye Sheikh Ibn Uthaymeen mwenyewe na wengine katika ahlul ilm, kina Sheikh Al-Albani, wote hawa kina Sheikh Muqbil wasema kwamba ahadithi zote zinaenea katika uharamu wa taswiri na aina zake zote. Kwa hivyo masala haya hatuwezi kuyaingiza katika mtiririko wa hadithi hii, kwa sababu hadithi kwenye mtiririko masala ya ijtihadia, na Sheikh Salih Fauzan amesema masala ya taswiri si masala ya nini, ya ijtihadia. Unaelewa jamani? Wa hakadha fafaham ya hadha, kama alivyosema Abu Umar Ibn Abdul Barr. Kwa siku ya leo mimi nikome hapa, nifunge kalima yangu kwa maneno yafuatayo, na dhamira ya kuendelea na majlisi nyingine kuja kutaja namna salaf sahaba walitaamali na masail ya khilafia na vile walivyo katazana na kubainishiana na daraja zake. Jambo lingine tulipanga katika masiku ya mwanzo baada ya kujibu al-akh majawabu aliyotoa kutujibu sisi, ambayo yamesheheni pia ndani yake kutaka kutuingiza sisi katika janga fulani la kututega na kutushawishi na kutuchochea dhidi ya maulama. Tulisema sisi hatuna haja ya kujibu, lakini baadaye tukaona tuna haja ya kujibu. Hatutaki kutoka katika maudhui ya masala haya, lakini tunataraji biidhnillah taala tunaweza kuendelea na majlisi hizi kama tutaona kuna haja hiyo, lakini pia tunaweza kufunga ukurasa huu kwa haya tuliyosema ikawa ni kifaya. Tuendelee sasa na masala ya tadrisi, kwa sababu tumechukua muda tangu tumefungua markaz, tuanze vile vitabu vyetu, durusi zetu zile za khasa. Tunasoma durusi za baada alfajiri mpaka saa 3 na dhuhuri na maghrib na isha. Bado kuna durusi za kuanzia saa 4 mpaka saa 6, bado tuna haja ya kuzianza. Kwa hivyo ikiwa litajitokeza jambo, tutaangalia maslahi ya kuzungumza au kuto kuzungumza. Tutaangalia maslahi, sema hivi kwa upana wake, tutaangalia maslahi, ima kunako masala haya au maslahi yanayofungamana na sisi binafsi, au maslahi ya kuangalia hali ilivyo na hapa tumefikia, au maslahi ya kuangalia tulichokitaja labda kinatosha sasa yakfi, au tukiona sasa pazungumzo tena biidhnillah taala, atuomba Allah tawfiq na atupe maarifa na thabati, tuzungumze tena. Kwa hiyo ima hivi au hivi. Kwa hiyo majlisi nyingine tutaangalia ima tuifanye kesho au kesho kutwa au tukaichelewesha kama tutaona kuna haja, au tunaweza tukaiacha, lakini tayari ni majlisi ambayo nishaiandaa. Wabillahi tawfiq, tuishieni hapa. Muombe Allah Taala fadhila zake na neema zake na kwa majina yake matukufu na sifa zake za juu atuwafikishe, atuongoze na atuwafikishe na atuthibitishe ndani ya haki mpaka tutakapokutana na yeye subhanahu wa ta'ala, fa innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.